Asifiwe. Praise the Lord. Happy New Year. Kwa wazima ndani ya Yesu. Pokeeni salamu kutoka Kimongoro. Walitumana salamu sababu niliwaambia in the next 3 months tutakuwa pamoja. Bwana asifiwe. So kwa sababu ya upendo wanawamiss na surprise inaweza kuwa mwaka huu. Nikubalie kwa sababu ya time niliacha tukimaliza saa 7, niongee na wewe kwa kifupi sana. Praise and worship, God bless you. Bwana watende mazuri. Wapigieni makofi wanapokaa. Basi niko na inaitwa ni shauku moyoni. Unajua, nimegundua kwamba tunapenda kulingana na viwango na mtu hupenda kwa sababu ya kile ambacho ametendewa. Sasa najua mnanipenda, nashukuru Mungu na Bwana awabariki sana. Tunapokuja nyumba ya Bwana, kila mmoja wetu ako na ushuhuda ya kwamba anapenda Mungu. Nishughulikie hii mic kidogo. Upendo wako ni kiwango gani? Unaposema unapenda Mungu. Praise Jesus. Kuna mtu ninaheshimu sana katika Biblia anaitwa Ibrahimu, sababu upendo wake kwa Mungu ilifika kiwango ya kumtoa tu mwanake wa kipekee apeane akiwa dhabihu, na huyu anayemtoa katika huu umri, Sara mwenyewe anasema hao. Bwana asifiwe. But kwa sababu walitembea hapa kwa hapa na Mungu na upendo wake haukuwa na dosari, akamwambia basi, chukua mwanao tolee kama dhabihu ya kuchoma, na hawakung'ang'ana na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Na usisahau huyo ndiye alikuwa mtoto wake wa kwanza wa kipekee wakiwa na Sara. Na Sara amepata mtoto, wanapata mtoto wakiwa na umri wa miaka 100. Sasa we toa miaka 100 kwa ile ambayo uko nayo, niambie ni ngapi? Na shauku moyoni basi ile siku Roho atashuka aanze msako kutoka nyuma, ndio watu waache kukaanga nyuma, kutoka nyuma ufanye msako vizuri kutoka nyuma, ukuje huko mbele, na ninaamini itakuwa na si mbali sana, na Mungu asikie ombi lako. Praise the Lord. Sasa thank you Jesus. Nataka nishughulikie roho kwa kifupi. Hii ni kitu hatuwezi maliza leo, but I thank God tuko hapa kwa muda, tutaweza ongea mengi. God spoke to Abraham and he gave him a command. Ama Mungu aliongea na Ibrahimu na akampatia amri ya kwamba atairi wanaume wote, na ikawa ni alama ya agano.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka hiyo wakati mpaka wa leo Mwanaume yeyote akifikisha umri wake lazima atahiriwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ibrahimu anaambiwa hivi, fanya hivi kwa watoto wako na mpaka wale ambao ni watumishi wako, na ikawa ni desturi kiwango kwamba hata kama kuna yule atanunuliwa na pesa, bora ni mwanaume na ako katika nyumba yake, atahiriwe. Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema akafanya hivi na akaambiwa hii itakuwa ni alama
Ya agano.
Na kumbusho. That really happens. Nisomee Genesis chapter number 17 verse 10.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wake wa 10. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Amen. This is my covenant which you shall keep between me And you and your descendant after you.
And you.
Every male child among you shall be circumcised. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii agano ningependa upate vizuri, si kwa Ibrahimu peke yake na si kwa watoto wa Ibrahimu peke yake, mpaka uzao utakaokuja. Ndio sababu haya mambo hufanyika mpaka wa leo. 11 inasema nini?
Mtatahiriwa nyama ya magomvi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Itakuwa ni alama ya agano kati ya Mungu na sisi. Praise God.
Amen.
Sasa hii tunaifanya physical, na nilipokuwa ninaangalia jambo hili nikuja kugundua kitu ambacho ningependa tuongee kwa kifupi. Praise the Lord. Kuna roho zinahitaji kutahiriwa. Kwa kifupi, kuna roho ambazo zinatahiriwa na kuna roho hazijatahiriwa. Kama vile tu Yesu alipokuja, alikuja kwa nyumba ya Israeli, kwa watu ambao walishika, na kukawa na wale ambao nao hawajatahiriwa. So ukombozi ulipokuja ukafika katika nyumba ya Israeli, wale ambao washatahiriwa wakakosa kupokea ulipofika, mpaka ikawa itoke nje kwa wale ambao hawajatahiriwa. Praise the Lord.
Amen.
Otherwise we might not have become one of those who will enjoy the salvation. Ndio sababu katika Yohana inasema alikuja kwa wale ambao ni wake wakamkata. Bwana asifiwe.
Amen.
Manake ukombozi ulikuwa kwanza katika nyumba ya Israeli, lakini Mwokozi alipokuja kwao hawakumpokea, lakini wale ambao walimpokea walipewa kibali ya kuitwa wana. Praise the Lord.
Amen.
Now, this covenant that was given to Abraham was for him, their children, and the descendants who were to come after them, where we now belong.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mahali ambapo sisi tuko, basi hata kama jambo hili limetufanyikia, kuna moja ambalo limebaki la muhimu, ndio nataka tuongee kulihusu. Ambia jirani, moyo wako unahitaji kutahiriwa.
Moyo wako unahitaji kutahiriwa.
Siwasikii.
Moyo wako unahitaji kutahiriwa.
Huyo niitikia naongea, hawa hawaongei. Hata ikiwa ni nzito kwako, hauna namna, hili litafanyika kwa sababu wale ambao huja katika nyumba ya Bwana kama roho zao hazijatahiriwa, Biblia inaniambia wako katika hali mbaya ya kuleta inaitwaje kwa to bring the wrath of God upon themselves. Sasa hapa hii ndio ile injili naambianga watu ni ngumu, ile ya lazima. Unataka upendo wa Mungu?
Ndio.
Tahiri roho. Mbia rafiki, tahiri roho.
Tahiriwa.
Read with me. Read with me Deuteronomy chapter number 10 verse 16. Hatari ya kuwa na roho ambazo hazijatahiriwa iko katika Leviticus chapter number 24 26 verse 41. I also walked contrary to them and brought them into the land of their enemies. If then their uncircumcised heart are humbled, and they then accept the punishment for their iniquity.
Deuteronomy.
Deuteronomy 10 verse 16.
Basi pamoja nasi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wake wa 16.
Yes. Aha.
Basi zitahirini gomvi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Mstari wa 17.
Tuanze hapo kwanza. Urudie tena.
Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na the foreskin of your heart.
Aha. The foreskin of your heart. Praise the Lord.
Amen.
Circumcise the foreskin of your heart and be stiff-necked no longer. Hiyo ndio Kiingereza yangu. Hapo ndio nilikuja kugundua watu huwa na roho ngumu kwa sababu hazijatahiriwa, na watu wa shingo ngumu ni kwa sababu hawajatahiri roho zao. Ilibidi nikae niangalie tabia za mtu ambaye ametahiriwa na yule bado hajatahiriwa. Hii injili nilisema nitafunza polepole mpaka ishike mahali. Wale ambao wako na grade 4, grade 5, grade 6, hata 7 hatujatahiri na grade 8. Uko na kijana nyumbani anaruka somersault kwa nyumba, unakuta tu unastukia tu anakuja ameruka somersault pa kwa sofa set. Mara ingine ndio huyo ako kwa mbega, mara hiyo ingine utampata kwa sufuria. Maadili na adabu ana kabisa. Katika hali fulani utashangaa tu ametokea nowhere. Unaweza hata kuwa kwa nyumba ukute mtu ashaingia kitambo naanza shughuli zake. Hey, uliingilia wapi bwana? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku ikifika aende atahiriwe, hapo ndio anakutana na mashauri na anaambiwa sasa, umetoka kuwa mtoto umekomaa, tabia ni hizi. Kuna mambo unahitaji kufanya na kuna mambo haustahili kamwe kufanya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo katikati yetu sisi wa Kristo, wale ambao wamekubali kukutana na Yesu, roho inahitaji itahiriwe. Nani ambaye si Mmeru hapa?
Nilikuwa nauliza hivi ili niongee Kimeru kidogo. Mniwie radhi. Nkoro iria ititaani ni tabia kana miitire yananitue na mwiyi utitaani. Mbendete pastor umwe nontu augire no mwanka Daudi kuria itawa atia? Tunaenda kulipa mahari. Daudi tu, iwe muntu murume urokiri nontu iita riawe ria kuria ruracio, aetirwe nchabu 100 ete 200. Nende nchabu no mwanka cietherue, kiu nikio Kimiru. Kenda umba kuthongoma uwa muthaka wagirite na wina tabia ikwendeka ndene ya rugendo ruu rwa wonokio. Nontu mantu yaya karaima kwebera u, tabia na miitire na miaririe ikethirwa i ya muntu uria utitani, uwe na mwiyi gutithirwa kwina mwanya. Na ngaigua maia. Wonokio buriaga cama kana murio pasi. Nontu Akristo ibarete kurita nchabu nkorone ciao. Kwatwika antu bara bationoki beturaithirie bakona guti mwanya. Kethira ibe kurumana, ibukurumana. Batikwenda kuonana. Mwanka ukaigua ng'ania njira itite ntitira yo, no ruo rwari rwina Mukristo. Nontu nchabu itete itiriti. Bakibanganira mantu amai na ikundi. The Bible says, and those who sit and plan against evil, are they in the house of God?
No.
They are called the evildoers. Praise the Lord.
Amen.
They are the ones who will sit, they will look at somebody that to an extent, because of jealousy, wanasema, "Fulani kutoka leo, aje tunampangia, apiti hapa." Na ukute wale ambao pia ni Wakristo wako na tabia kama ile. Sababu gani? Chabu itiriti ndene ya nkoro ciao. Ebu geukia rafiki umuulize, "Ulidanganya mara ya mwisho lini?"
Ulidanganya mara ya mwisho lini, rafiki?
Amburie kau tu kidogo. Menya, Mungu atatupatia kibali tuongee mambo ya grace. Ndio uone salvation si hii maneno tunasemanga tunaenda kanisani. Actually, mimi imefika kiwango ya kuambia mtu, "Usiniambie wewe unaenda kanisani every Sunday. Na usiniambie uliokoka mwaka fulani." Paulo anasema ninaokoka kila siku. Praise the Lord. And every day mimi ninaokolewa. Because hii period ya grace ama dispensation of grace iko na mambo kadhaa na ambayo kila Mkristo anahitaji kufahamu ili aepuke ghadhabu za Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We are very quiet. Tumenyamaza sana. Lakini ni sawa tu. Hebu nisomee 30 mstari wa 6. The same Deuteronomy.
Amen.
Mlisema mnataka kuokoka, wacha tuokoke kabisa.
Torati sura ya 30 mstari wake wa 6.
Yes.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Haleluya.
Amen.
Mungu atautahiri. Kumbuka, anaambia Ibrahimu, turudi pale Genesis.
Amen.
Atahiri kila mwanaume katika nyumba
yake.
Na afanye hivi. Hii ni agano kati yake na watoto na wale watakaokuja baadaye. Praise the Lord.
Amen.
Kumbukumbu la Torati nayo inasema hivi. Turudie.
Amen. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako
Atautahiri moyo wako
na moyo wa uzao wako,
na moyo wa uzao wako,
ili umpende Bwana
ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, Upate kuwa hai.
Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Praise the Lord.
Amen.
Ibrahimu atatahiri arite nchabu physical, naye Mulungu yeye arite nchabu spiritual katika roho yako, ili uweze kumpenda Mungu na roho yako yote.
Yes.
Sijui kama unanipata. Abraham circumcised. This is the command and this is the covenant. Abraham circumcise every male child and every man that is in your house. This is the covenant that God is giving. A physical removal of the foreskin. But when it comes to the matters of the heart, it is God doing it. Ni Mungu anaifanya kwa sababu hii ni roho. Na wale ambao watapenda Mungu na roho yao yote lazima wakubali. Hapo ndio inafika tunaambiwa watu trust the process. Na vizuri hii inaanzishwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Iko ngumu hivyo, lakini there is nothing we can do. Kama tunataka kupenda Mungu na roho yetu yote na uzao wetu ili upate kuishi, lazima tukubali Mungu ataishi, na ni Mungu anafanya hii. Unajua ya Mungu hakuna kumwambia hapana, usiguze hizi, wafaa. He will do it and do it perfectly in the right way so that uweze kupenda Mungu na roho yako yote.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tuache hii historia ya mtu kukaa kulazimishwa. Unajua, sijui kwa nini watu hupenda kiti ya nyuma. Unajua Waisraeli wametoka Misri wakafika jangwani miaka ngapi?
40.
40. Lakini kati ya wale ambao walitoka Misri ni wawili tu waliotahiriwa waliweza kuingia the promised land. Wawili, Joshua and Caleb.
Caleb.
Wawili pekee. Sababu gani? Hawa walipewa ahadi ya kwamba wakati wa ukombozi umefika, sisi wote tunaenda, na mahali ninawapeleka ni katika shamba ambalo maziwa na asali. Hiyo si issue. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kutotahiriwa roho zao, physically they were circumcised, spiritually their heart were not circumcised. Ndio sababu walikuwa na vita mingi na kila wakati kulalamikia mtumishi wa Mungu na mpaka Mungu mwenyewe, kiwango ya kusema kwamba Musa, tulikuambia ungeachana na sisi tufie kule Misri. Ikafika mahali wakatamani chakula ya Wamisri, na Mungu anawaambia ninawatoa Misri niwapeleke Kanani, mahali ambapo mtakula kile ambacho nyinyi wenyewe
Mnahitaji.
Haijawachokesha kutafuta. Lakini wanaambia Musa, ehe, Kimeru inasema wewe utaniruhusu, nimekuwa nyumbani miezi 2 sasa. Bairi kucoka Misri kuria marenge na mtu anajua vizuri sana hii mahali ninakupeleka maziwa asali, na Musa.
Mwenyewe alitumana waende wakapeleleze shamba, na walipokuja wakasema ni nono, mazao yake ni mazuri, mpaka wakaleta kitu inaitwa evidence. See, the land is productive. Praise the Lord.
Amen.
Where we are going, there are great benefit. But the problem here is those who will not accept or allow God to circumcise their heart, they have the danger, ama wako katika hatari ya kuleta hasira za Bwana kwao. Nawaombea sana na Mungu asikie maombi, na wewe moyo wako uwe tayari, ili ile siku tarumbeta itapigwa, tutapatana paradise tukisifu Bwana, ile wakati itafika. Praise the Lord. Manake itakuwa ni hasara. Na huu ndio anaambia mtu every Sunday unakuja kanisani hiyo miaka yote, alafu paradise tukose kufika, itakuwa hasara. Ndio sababu nakubaliana na Revelation. Aliye mwema aendelee kuwa mwema, aliye mbaya aendelee kuwa mbaya, kwa sababu kila mmoja atalipwa sawa na matendo yake. But then why do we hapa ulimwenguni? Rudia mstari tena. If we are to live long, we allow the Lord to circumcise our heart. Are you there? Ndio. Aha.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako
Ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
na kwa roho yako yote, ili upate kuwa hai.
Mstari wa 7.
Achia hapo tu. Praise the Lord.
Amen.
Nataka kuishi kuwa hai. The siri si ingine, mkubalie Bwana akufanyie kazi. Kuna huu wimbo huwa tunaimba, unifinyange, unifinyange, turudie, unifinyange, unifanye kama upendavyo. Sijui kana kwamba wakati unaimba huo unamaanisha hii jambo, because kitu ambacho nimegundua ni kwamba Mungu hupenda kutengeneza mtu awe chombo cha dhamana na kilicho na utukufu wa Mungu. Na ikifika mahali ambapo tutakubali tufinyangwe na Mungu atutengeneze tuwe kama vile yeye apendavyo, tutauona utukufu wa Mungu kwa macho. Sababu Biblia inaniambia ilionekana utukufu ukishuka kwa wana wa Israeli wakati hawakuwa wamevunja agano, walitembea sambamba na Mungu. Musa mwenyewe alifunikwa na utukufu wa Mungu kiwango Waisraeli wakamwambia, hapana, tunapokuangalia wewe unatuchoma macho, weka bali kidogo. Praise the Lord. When we ama wakati itafika sisi wenyewe tukubali Mungu atutahiri na atufanyie kazi katika moyo wetu, atufinyange, atutengeneze vile yeye apendavyo, Ninakuhakikishia tutabadilisha dunia hii.
Amen. Amen.
Maisha yako itakuwa tofauti na wale wengine ambao hawajampenda Bwana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na utaweza kuishi kwa miaka mingi.
Amen.
Unajua tunasomaga tu Methusela kwa Biblia. It's the man who lived many years. The oldest man in the Bible. Lakini sasa ikifika kwetu unasikia miaka 60, miaka 70, ikifika 80 hata kutembea kwa wengine ni ngumu. But there is a promise. When we circumcise our heart and we allow God actually to do it, that we will be able to love the Lord, tumpende na roho yetu yote. Watoto wetu watakuwa baraka.
Amen.
Maisha yetu yenyewe sisi tutaenjoy ndani ya Yesu.
Amen. Amen.
Mimi niliona Mungu amenibeba mwaka huu. Dada yetu anaongea mambo ya accident. Tarehe 3 ilikuwa safari ya kwenda Rumuruti, na kuna mahali ilifika kukawa na miscommunication ya gari yenye iko mbele na mimi ninamfuata, na niko speed ya 130 kilometers per hour. Madereva wanaelewa hiyo nisema nini. Na mwenye ako nyuma yangu naye amekuja mbio mbio, small mistake, nikiovertake jamaa naye anaingia, huyu mwingine ashafika, kanyanga brakes. Nilimwonea the other side ya the co-driver hapo, nikaambia wengine, hii si kwa ujuzi wetu, ni Mungu ametuepusha hii. Kuna kitu huwa pastor huwa ananiambia, na nikumbuka hiyo siku, kwa sababu ilikuwa Saturday na kesho yake ilikuwa Sunday. Aaron angeadhibiwa kwa sababu alikuwa na ibada, alikuwa ashughulikie. Sasa nikakumbuka wale wote tumeenda na wao ni pastors. Sababu nilikuwa mimi, kuna wa reverend na bibi yake na watoto, na mmoja peke yake ambaye sina ushuhuda wa kuokoka kwake katikati yetu. Kwa hiyo wakati aliondoa tu hivi, kaenda the other side. Mungu ni mwema. Nipe Yeremia 4 mstari wa 4.
Yeremia sura ya 4 mstari wa 4.
Yes.
Jeremiah chapter 4 verse number 4. Jitahirini kwa Bwana mkaziondoe gomvi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Ewe antu ba Mwangaza na akari ba Isiolo, thikireni ntumiri ino.
Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Nende ethoma yo kuthomera antu ba Mwangaza na antu ba Isiolo.
Amen.
Itaneni.
Jitahirini kwa Bwana.
Ehe, itaneni ki Mwathani.
Mkaziondoe gomvi.
Akari ba Isiolo.
Ghadhabu yangu isije ikawaka kama moto.
Nikenda muthuro jwakwa jutigankane ja mwanki kiri bui.
Samahani. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto.
Nikenda muthuro jwakwa jutikename kiri bui ja mwanki.
Ikawaka hata mtu asiweze kuizima.
Jwankana mwanka gutwika guti muntu umba uyoria.
Kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Nontu bwa mathithio yenu ya mai.
Amen.
Kiu kio Kimiru.
Ibana twetete ona basi ibana twetete.
Tunaenda juu.
Wale bado tuko safarini ya kwenda mbinguni ndio nauliza.
Njiani kwenda kwetu mbinguni.
Kwa safari hii safari haina tafadhali. Jitahidi katika Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Ili kwamba tusije tukaleta hasira ya Bwana iwakayo kama moto. Sijui, hebu nisomee Yeremia 6:10. Kila mmoja wetu tumeshughulika katika upishi, tunaelewa madhara ya moto, hiyo tunajua kabisa. Lakini ile kitu ambayo nitia wasiwasi na uoga mwingi moyoni ni hasira ya Mungu inayowaka kama moto iachiliwe kwa mwanadamu. Uniambie ni kipi kitakachobaki? Ili tukikwambia simama imara katika uokovu, tusije tunasumbuana. Manake kutoka leo upate kuelewa kunayo hasira ya Mungu iwakayo kama moto na itawaangukia wasiokubali kujitahiri katika Bwana, ama wasiokubali Mungu atahiri roho zao, ghadhabu yake ni kubwa sana. Mstari, najua kama hujatahiri moyo, hata kupewa ile tunaita ushauri ama warning is a problem. Na ndio sababu Yeremia mwenyewe anateta, anauliza ni nani? Tuko pamoja kweli?
Ndio.
Ehe.
Yeremia sura ya 6 mstari wake wa 6.
Yes. 6:10.
Samahani. 6 mstari wake wa 10. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikiza? Samahani, kusikia.
Aha. Nitaongea na nani? Nitamuongelesha nani apate kusikia? Alipotahiriwa kadhia matoya chao.
Wala
Tazama, masikio yao hayakutahiriwa. Kwa hivyo nitamuongelesha nani huyu ambaye sikio lake halikutahiriwa? Atasikia kweli? Yeremia anauliza. Tuendelee.
Amen. Wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, haliwafai. Mstari wa 11.
Achia hapo. Naenda polepole ndio isike. Leo nikufunza. Siku ya kukuhubiria itafika. Ogwata muchore okugoto. Just shikilia. Wata utoko muchore huko. Muulie gotoko huko sawa.
Masikio yako yako sawa?
Muulize tu kwa wale wasikii Kimeru nasema shika sikio la mwenzako muulize, hii sikio iko sawa?
Hii sikio iko sawa? Hii sikio
Mwambie basi na hii sikio litahiriwe liweze kusikia habari ya Bwana.
Hii sikio itahiriwe iweze kusikia habari ya Bwana.
Hili injili ya Bwana isije kuwa matukano kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale ambao pia masikio yao hayajatahiriwa, roho zao hazijatahiriwa, hawalifurahii neno la Bwana. Kiswahili na I mean the English version inasema it becomes a scorn to them. Na walifurahii hata kama ndio unaambia mtu twende kanisani, anakuambia ah, sijisikii na vijisababu ya Siendi kanisani, nguo hazijavuliwa, sijui ndio siku huwa tunafanya mambo mingi, yaani excuses are many, kwa sababu sikio lenyewe halijatahiriwa, halina ile hamu ya kulisikia neno la Bwana kila wakati. Hiyo nitakuongelesha siku nyingine. Praise the Lord.
Amen.
Because my friend, kama kuna kitu tamu na mzuri ni kulisikiza neno la Bwana.
Amen.
Hiyo siku ingine nitashughulikia roho ambaye haijatahiriwa na adhari yake. Simama na miguu yako tushukuru Bwana.
Amen.
Thank you, Jesus.